Kabla, wakati na baada ya uchaguzi wenyewe, na ndio maana hapa tunaendelea kukupasha yanayojiri katika maeneo mbalimbali. Vile vile tuko na mahojiano na wageni wetu. Tayari mgeni wangu Ismail Nyaribo ashaingia studioni na tutakuwa tunachambua haya mambo yanavyojiri, mbali na kuyaona yanaleta mustakabali gani katika maisha yako wewe mtazamaji na vile vile uliyepiga kura. Karibu sana ili tuweze kukupasha mengi. Nyaribo, hujambo?
Asante sana.
Naam.
Sijambo.
Into the preparation stages, come to the party
Karibu, karibu studioni.
Asante.
Aha.
Niko sawa.
Nafikiri moja kwa moja tu tukianza, nimepata jumbe nyingi sana hapa za Wakenya wakiweza kupongeza hali ilivyo, na zaidi hata wale ambao walikuwa kwenye upinzani na wakisema kwamba tuomba amani, amani, amani. Jumbe hizi pengine zina maana gani haswa haswa katika wakati huu tulio?
Asante Lofty kwa nafasi hii. Jambo muhimu ni kufahamu ya kwamba uchaguzi ulifanywa tarehe 8 Jumanne mwezi wa 8 na uchaguzi huo umeisha sasa. Kisha kura zimehesabiwa kwa siku 4 zilizopita. Sasa zimehesabiwa na IEBC wanasema Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio ambaye amechaguliwa na watu wengi. Sasa kama kuna tashwishi hapa na pale, hiyo ni kati ya IEBC na yule kiongozi ameshinda na yule ameshindwa. Lakini kwetu sisi wana Kenya, wananchi na wageni wetu wanaotembea nchi yetu, sasa tunaomba tu kuwe na utulivu, kuwe na amani, sisi tuende kazi yetu ya kawaida, na wale wengine ambao kama ni IEBC wanaulizwa maswali moja mbili, na wale walishindwa au na wale wameshinda, ikiwa wanataka clarification yoyote ile, wao waendelee na kazi yao, lakini na sisi tuendelee na kazi yetu.
Naam.
Mtu asizuie watoto kwenda shule, mtu asizuie sisi kuingia maofisi. Sasa kazi iendelee kama kawaida.
Kazi iendelee kama kawaida.
Ndio.
Tumetazama yule bwana Njega pale ambaye ndiye mratibu wa mipango na usalama katika eneo la Nyanza akisisitiza kwamba hawa vijana wanaojitokeza si kwamba ni wapenda amani ama wanamuunga mkono kiongozi huyo ama yule, lakini ni wakora tu.
Exactly.
Je, vyombo vya habari vinavyoangazia haya mambo unahisi kwamba vinafaa kuangaza katika njia gani ili tuyafahamu na vile vile jumbe za amani zizidi?
Lofty, ukweli ni kwamba hata hapa town siku ikifika kama Jumapili, vijana wengi wakiwachiliwa wanakuja kwa raha zao town, unaona wanazusha ghasia, kuibiaibia watu kwa town.
Naam.
Si kwamba wametumwa na polisi ama wametumwa na president, ni vijana wakora tu. Kwa hivyo pia maneno ya siasa sasa imekwisha, hatuna kampeni nyingine. Kuna uwezekano kuna watu wanaenda pale wanajifanya eti oh, mkubwa wetu amepoteza kura, lakini kiini chao na kitu cha muhimu wanataka ni kupata mtu akiwa na gari lake, wamnyang'anye simu, wamnyang'anye pesa. Kwa hivyo huo ni wizi wa kawaida, na nakubaliana sana na yule msimamizi wa Nyanza wa Kisumu pale akisema vijana hawa wasikubaliwe kweli kwenda kuibia mtu ambaye anaenda kwa kazi yake ya kawaida. Mimi sijaiba kura Lofty.
Naam.
Sasa unanishika kwa nini? Unaninyang'anya simu yangu, unaninyang'anya pesa, na sijaiba kura mimi.
Naam.
Kwa hivyo yeye anayejua kweli kura na hata Mheshimiwa Raila amesema vizuri sana. Opposition wamesema hii kama kuna wizi ni ule wanasema wa pepeo wa teknolojia. Hatujui sasa, na lazima huo uangaliwe kwa kina kisha mtu uweze kufanya conclusion ya kwamba kulikuwa ama kukuwa na wizi.
Naam.
Lakini si kurusha mawe ama kutatisha shughuli za wananchi wa kawaida, kwa sababu sisi tumemaliza kazi yetu ya kupiga kura.
Naam. Naam, vizuri sana. Bila shaka huyo ni Ismail Nyaribo ambaye ni mchanganuzi na vile vile mtaalamu wa sheria na masuala haya ya uchaguzi, akiyaweka mambo haya katika njia safi ya wewe kuelewa. Mtazamaji, tunatarajia muda wote kutoka sasa kaimu yule waziri wa usalama Fred Matiang'i atakuwa anazungumza nasi. Tulikuwa tunataraji mida ya saa 6, kwa hivyo tunakaa ange kujua taarifa yake ni ipi, tukitarajia kwamba itakuwa ni taarifa ya kuweza kuwajumuisha Wakenya vile vile kutufahamisha mambo mawili matatu kunakoripotiwa kuwa na tetesi kuko namna gani. Kwenye jumbe hapa nilikuwa nimekuhusisha mtazamaji useme nasi kwenye Twitter @KTN News, @LoftyMatambo, hashtag ikiwa ni Kivumbi2017. Je, ujumbe wako ni upi wakati ambapo kila Mkenya anatamani kwamba amani ikadumishwe? Nitasoma mbili tatu hapa. Naona huyo ni Daniel Msawa anasema Kunradhi, Lofty Matambo, kazi safi na KTN News. Tafadhali zungumza na vyombo vyako vya habari, mumtafute baba na muungano wa NASA ili wazungumze na wafuasi wao milioni 6 kwamba tunahitaji utangamano, wasiwanyamazie tu, wawape ujumbe wa kuleta amani. Ujumbe mzuri sana Daniel Msawa. Sisi tutawatafuta basi, tukiwapata ujumbe watautoa. Amos Shikari kutoka Kilifi anasema tusizushe vita, Kenya moja na kabila ni moja tu la Mkenya. Asante sana. Leila Mohamed Rashid vile vile kutoka maeneo ya Mombasani pale Mlaleo anasema tukubali matokeo jamani. Asante. Joan Busutu pia anasema tukubali, hivyo ndo hali ilivyo. Ya mwisho nitaisoma ni ya Humphrey Hamles Olumasi kutoka hapa hapa tu barabara ya Mombasa Road hapa wapi naam, naona anasema anatoka hapa Pipeline. Anasema election will come kimombo and go but will remain neighbors and friends. Wacha amani idumu. Na Khaemba twamwangalia sana mwanahabari wenu kule. Na Nyaribo, tukiangalia watu walikuwa na minong'ono sana na hata kabla ya uchaguzi huu vile vile NASA kama wapinzani rasmi wakisema, wakilalamikia kimombo tyrant of numbers pale katika bunge. Hali hii pia imejitokeza tukiangalia NASA katika bunge imepata viti 108 na Jubilee iko na 138. Je, hali itakuwaje katika kupitisha miswada kuhakikisha kwamba Mkenya hata yule ambaye hakupigia kura Jubilee anapata huduma kupitia bunge?
Lofty, unajua ushindi unakuja na gharama kubwa sana. Hawa wako na wabunge 138 na kutakuwa na wale ambao pia watakuwa nominated.
Naam.
Kwa hivyo watakuwa na namba ambayo nambari mzuri. Kitu cha muhimu hapa ni ya kwamba nimesikiza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema ya kwamba yeye anaunyosha mkono wake kwa Mheshimiwa Raila Odinga. So hii inamaanisha hana roho mbaya. Uchaguzi umeisha, anataka waungane pamoja, ndio hawa wabunge 108 wasilete pingamizi. Unajua hiyo 108 bado ni namba kubwa, na watu wakishaingia pale parliament wanatengamana, wanakuja pamoja, wengine wanashawishana, huyu anakuja pande hii, hata kama ni kisirisiri. Lakini Jubilee sasa iko na nguvu ya kutosha na inaweza kupitisha miswada yao. Lakini hii ni kumaanisha ya kwamba isipitishe miswada ambayo haitasaidia Wakenya. Lazima wakumbuke kuna Wakenya kama 7 million, almost 7 million ambaye wamesema tunatambua mlengo wa NASA, na lazima wao pia vile vile wawe wamewakilishwa.
Naam. Naam.
Ndio.
Kama ulivyosema kwamba alianza vizuri sana, alianza na guzuri Rais Kenyatta kusema kwamba ananyosha mkono wa mwaliko kwa upinzani na hasa Raila Odinga.
Ndio. Ndio.
Wengine wanaweza sema kwamba ulikuwa tu ni uhusiano mwema huu, kimombo PR. Je, achukue hatua zipi kuhakikisha kwamba usemi wake utafuatana na matendo?
Unajua amesema jambo kubwa kama huyu mwenzetu alikuwa anaitwa nani kutoka sehemu moja, amesema mtafute wale viongozi wa upinzani.
Tumtafute watoe jambo.
Sasa wacha Mheshimiwa Raila Odinga aseme ninapongeza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sasa.
Naam.
Unaona? Anasema kwa sasa nampongeza Uhuru Kenyatta, lakini tuko na tashwishi, tuko na wasiwasi. Tunajua hii kura iliibiwa kulingana na ushahidi wetu. Sasa tukimaliza haya mambo na tukiona kweli Mheshimiwa Uhuru alishinda, tena tutampongeza vizuri. Akisema hivyo atatuliza roho za wale watu wajue ya kwamba yeye pia hana ubaya na Uhuru, ni kupingana tu.
Naam.
Lakini akinyamaza vile, alafu na Mheshimiwa Orengo amekuja pale akasema mambo si mazuri vile, ile statement yake. Sasa ndio anafanya hawa vijana wanakuwa na hisia mbaya, wanaona ya kwamba afadhali hata tupigane. Kwa hivyo ningeomba wa viongozi wa upinzani wakumbuke si viongozi wao wenyewe, ni viongozi wetu. Sisi tumewapigia kura wale. 7 million sio namba kidogo. Kwa hivyo wako na jukumu kutuongelesha sisi ndio tujue wale milioni 7 ambaye tuliwapigia kura wao, watuongeleshe, waseme sisi tuko pamoja na watuelekeze mahali ya kwenda, ambapo sio mahali ya vita lakini mahali ya amani.
Wale milioni 7.
Kwa hivyo na expect Mheshimiwa Raila Odinga akuje mwenyewe azungumuze na yeye pia aseme ikiwa wananchi wamesema ni Uhuru Kenyatta, kweli nitakuunga mkono kwa kazi nzuri na niko macho kukuchunguza tena ukifanya mambo mbaya.
Naam.
Kwa sababu Raila hawezi toka kwa scene. Hatuwezi sema eti sasa Eti kura imeisha, Raila anaenda Bondo. It is impossible for him.
Naam.
Yeye tunamtegemea, watu wengi tunamwangalia, lazima ajitokeze kila mara aonye serikali wakati inafanya mambo mbaya. Akiwacha hiyo jukumu atakuwa ameacha Wakenya wenyewe kwa barabara.
Bwana Nyaribo, umezungumza vizuri jukumu la Raila, lakini pia Uhuru Kenyatta natumai ana jukumu lake. Baada ya haya ataapishwa. Baada ya kuapishwa tutataraji ataje mawaziri wake. Sasa hapo kwa kunyosha mkono aingieje, labda awaguseguse vipi hawa wananasa pengine katika wizara?
Unajua rais, unajua vile alifanya Nkaissery.
Naam. Ehe.
Si Nkaissery alikuja akawa ni minister ya security na alikuwa ni mbunge wa ODM.
Naam. Lakini shida ni kwamba yanaonekana ni kwamba atakayeteuliwa na kuletwa huku anahama kabisa, anakuwa sasa ni mpinzani wa kule alikotoka.
Ala.
Huu kweli ni ushirikiano ama ni kuibiana wafuasi?
President akishachaguliwa ni rais wa Jamhuri ya Kenya na ako na haki kwenda kutafuta mtu yeyote, hata kama si hawa ambaye wameshinda viti, anaweza toa mtu mahali yeyote pale na akampatia position.
Naam.
But kando na mawaziri, kuna vyeo mbalimbali. Serikali ni soko ya kazi mingi sana. Kwa hivyo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaweza sasa kwanza kujenga legacy mzuri kwa kwenda Samburu atafute watu, kwa kwenda Turkana haswa kule alipingwa, by the way, inafaa aende pale aonyeshe yeye hana ubaya.
Mhm. Mhm.
Ukiona vile Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikwenda Kisii na vile alikwenda Nyamira, mara mingi aliwashawishi, anawapembeleza na kweli watu waliitika kwa hizo pande.
Mm.
Sasa ni haki yake kurudi mashinani, asitegemee mtu mmoja ama wawili. Huu ndio ukweli wa mambo.
Naam.
Ategemee intelligence yake kuu, achukue watu kutoka pembe zote za Kenya, hata Mombasa ambapo alipingwa, ambapo bado watu wanalalamika hawajapatiwa vyeti vyao, achukue watu wa kawaida.
Naam.
Na si lazima mheshimiwa achukue watu ambaye eti wanapinga yule ama wanapinga huyu.
Mm.
Anachukua professionals ili wafanye kazi tu, yaani serikali iwe na uso ya nchi.
Hivyo ndivyo katika kipindi cha miaka 5 hivyo ndivyo alivyokuwa amesema Rais Uhuru kwamba atachukua wataalam wala si wanasiasa. Lakini tulioshuhudia kama kwa mfano kina Mwangi Kiunjuri wamekuwa wakichapa siasa, kina Balala kaunti ya Kajiado marehemu, wamekuwa ni wenye kuchapa siasa hatari sana. Na sasa hivi unasema anyoshe mkono wake aangalie upande wa upinzani. Je, mtu akichukuliwa kutoka upinzani apatiwe nafasi ya kuwa waziri, anafaa kuwa na tabia zipi? Anafaa kusalia kwamba ni kindakindaki upinzani avuke, ama awe katikati vuguvugu?
Nafikiri kiangalia gazeti moja ilikuwa inanukuu inasema ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alitumia mbinu mingi sana kurudi kwa ofisi sasa mwaka huu.
Naam.
Moja yao ni ile ya kutumia hata mawaziri, hata vyombo vya serikali. Ninaweza itaja hiyo kama ilikuwa ni temptation kubwa sana. Unakumbuka kwa mfano Mheshimiwa Matiang'i alikuwa professional, akakuja akakuwa PS.
Kwake. Naam.
Lakini mwisho mwisho amekuwa kama campaign manager tu.
Kweli.
Ameshughulikia sana kuhakikisha kwamba kazi ya serikali imeonyeshwa vile ilikuwa sawasawa, na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amechaguliwa na ameshinda, wameshinda kwa hilo.
Amerudi. Mm. Mm.
Lakini kwa kusema ukweli, ukiwa umechaguliwa wewe ni mtendaji wa kazi wa mambo ya umma, whether ni PS, whether ni CS, whether ni managing director wa parastatal, hauna haki kwenda kushiriki kwa kura.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sitaki kuenda kwa maneno ya awali vile ilikuwa, lakini professionals wakichaguliwa ndio mawazo yao isijazwe na fikira mingi ambazo hazieleweki, itakuwa sawa wakiconcentrate kwa jukumu lao la kuwa permanent secretary ama kuwa cabinet secretary ama kuwa managing director.
Mhm. Mm. Mhm.
Ukiangalia, mimi napenda kutoa mfano ya Mheshimiwa Matiang'i. Alianza kazi akitenda mambo yale ana promise, akiahidi hii anatenda, akiahidi hii anatenda.
Aha. Mm.
Na nafikiri wanasiasa wamemuona akiwa mtu hodari kwa kazi, wamechagua wache hii mtu tuvute yeye, hata tufanye siasa na yeye.
Afanye mambo. Eh.
Basi ikiwa ni hivyo, basi ni mzuri pia yeye aingishwe siasa kabisa, mtu mwingine apatiwe CS.
Naam.
Si ngumu, si vigumu.
Eh.
Lakini jambo ambalo tunasema ni kwamba mheshimiwa achukue watu pande zote, kwa upinzani na kwa Jubilee, achukue watu wanaotaka kufanya kazi na wafanye kazi kwa kuendelesha kazi ya Wakenya. Hapana mtu ati akuje Kutegemea kumfurahisha mkubwa tu, lakini wafanye kazi.
Bwana Nyaribo, umetaja vizuri kwamba Rais Uhuru Kenyatta alitumia mbinu nyingi. Moja ni ya kuchukua vigogo, watu hodari kutoka upinzani, kuwapa vyeo katika serikali yake. Hili wengi wamelitaja kama mbinu moja ya kuweza kufanya upinzani kuwa hafifu. Hatari ya upinzani hafifu katika serikali yoyote ni upi?
Unajua Lofty, kusema ukweli, Wakenya ni wengi sana na wasomi, Wakenya wasomi ni wengi sana. Wakenya niseme ni waerefu, ni wajanja, ni watu wanaelewa. Huwezi maliza opposition kwa kuchukua watu yao na kuwaweka kwa vyeo. In fact, sasa angalia Babu Owino, kijana amekuwa tu shule, sasa yeye ni MP.
Na kama wenyewe wanakubali.
Iko kijana ingine alikuwa anasukuma sijui baiskeli, amekuja kwa kuwa sijui MCA.
Kweli?
Iko mwingine watu walichangia pesa, ni student 24 year old.
Eneo la Nyeri. Kweli.
Wakenya ni wajeuri, ni wajanja, ni werefu pia.
Huku Meru akachukua
Kwa hivyo kesho ukisema nimekubali kuchagua Mheshimiwa James Orengo kuwa waziri wangu, hauwezi kosa kamwe.
kama waziri wangu Ama Johnson Muthama.
Hauwezi kosa kamwe kupata equal partner kutoka hiyo hiyo village ambaye ako tayari kushirikiana na opposition ama anaweza fanya kazi kwa serikali.
Naam. Naam.
Ijapo tu naomba Wakenya wawe watu wa heshima, wasiwe na ile attitude ya, wasiwe na ile moyo ya tunaita dismissive. Sio nitaiweka namna gani kwa Kiswahili safi, dismissive, yani ya kudharau, yani ya kufikiri liwe liwalo, ya kudharau, huyu hawezi kitu, ni huyu.
Liwe liwalo.
Ukiangalia nchi ambazo zimeendelea, America, Italy, UK, zinaheshimu watu wao sana. Mtu hata kama ni mtoto akileta idea fulani, jambo fulani, linashughulikiwa kana kwamba ni kitu muhimu. Nalo ukishughulikia namna hiyo, basi inakuwa ni kitu muhimu. Kwa hivyo Wakenya waheshimiane.
Naam.
Usiseme eti kama hakuna Raila sasa hakuna nchi, tuchome sasa, anza kuchoma. You know, don't say like that. Na tafadhalini hawa wenzetu wengine pia wasiseme ati Raila hawezi kamwe kuwa president.
Naam.
Ile ndio dismissive attitude, madharau.
Mimi tosha, wewe kwenda.
Hii ndio inafanya watu bas.
Huyu tosha, wako hatoshi.
Otherwise utapata Wakenya wazuri across the board.
Naam. Asante sana Nyaribo, utachukua pumziko, tukirudi utatufahamisha wachukue tahadhari gani hawa wapinzani ili upinzani usiwe hafifu. Kumbuka mtazamaji, jicho letu liko katika afisi zake Fred Matiang'i ambaye ni kaimu waziri wa usalama, aweze kuhutubia umma kutupasha hali iko namna gani mambo ya usalama hapa katika Kivumbi 2017. Hatutafunga jicho, tutakupasha yote hata baada ya kutangazwa Rais Uhuru Kenyatta hapo jana kama rais wa Kenya, bado akiwa ni rais wa nne. Endelea kutazama Kivumbi 2017, tuendelee kumeza mate kidogo, tuarudi katika muda usiokuwa mrefu.
KTN News, your official election station.
Yeah. Tunajijua, twajitambua, kila hatua twachukua, hakuna kubagua. Vipi ni bidii, undugu pia inabidi. Tuko na stamina from mashinani to the city, toka kwa mkulima hadi